Drive On na Tina Ogal na Munai.
Hili ni swala ambalo mi najua kwamba limetokea wanawake wengi sana Munai, na sio hata wanaume.
Yes.
Yes. Ambapo wewe unapata yani mnaishi na mtu kama mke na mume. You've heard of that story, Munai?
Yes.
Mwanamke ambaye alikuwa anaishi na jamaa wameoana, eh? Mpaka wana watoto.
Yes.
Alafu sasa unajua hali inaendelea, maisha inaendelea kama kawaida tu.
Unajua baba nani yako sawa, ama mama nani yako sawa.
Ni baba nani yako sawa. Yaani mko sawa katika uhusiano. Kidogo kidogo unapigiwa simu ati, "Hai, uko wapi wewe? Hai, mimi nimeenda hapa, nimepata nimefika kwa harusi.
Hujaona?
Hujaona?
Hmm?
Kwani baba nani alikuwa anaoa?" Unapata mwanamke mpaka ana faint ama mwanamume hata ana faint.
Why?
Sana sana wale hutendewa vile ni wanawake, Munai.
Yes.
Mnakaanga na mtu unajua kwamba hey, you guys are fine. Kidogo kidogo unasikia alifunga ndoa.
Yes.
Yes.
Mm.
Mi kuna dada anajua alifanyiwa hivyo, Munai. I think in fact I know like two of them. I know like okay, yeah, okay, I know like three of them. Huyu naye alikuwa ameweka kwa mpaka kwenye vyombo vya habari. I think mwaka jana.
Yes.
Yeye mpaka aliitishwa, huyu mwanamume alimwambia amchukulie loan. Mke akaenda akachukua loan kwa bank na akawa sasa analipa.
Yes.
Only for this guy kwenda kumbe hii loan ndiyo alikuwa anachukua kuoa ule mke mwingine.
Mhm.
Last time nilisoma kwa Facebook huyu dada akiongea alikuwa anasema kwamba msinilaumu for what I'm going to do. I don't know what happened.
Eh, lazima akubali hapo kule tena.
No. Yeah, no, aliandika by the way, this is what he did. Don't blame me for what is going to happen.
Unajua tena hizi harusi tena utapata labda tena zinapangwa hivyo sababu hakuna vile utapanga harusi ya pili na bibi yako.
Yes.
Ati mpaka bibi yako pale ako kwa members wale committee.
Mm-hmm. Ati yeye ndio amepanga.
Utawekewa sumu.
Yes.
Kitu kama hii inapangwanga kando.
Kando.
Wewe tu bibi anakuja nastukia, ya harusi ndio hiyo ndio kwanza kuna wengine wengine ukuja yani kuharibu harusi.
But Harusi ilifanyika. But mi husema hivi Munai, I always wonder kama uko kwenye uhusiano ambao you're not happy, unataka kutafuta mtu mwingine Munai, njoo mwambie mtu mimi sina raha katika uhusiano, toka vizuri tu so that you can go start a new life with this other nice wonderful person that Mungu naamini Mungu amekupatia.
Yes. Atakuja pale waambie bibi yako, mama nani kuja?
Kwa nini wewe ukae nyumbani ghafla unapigiwa simu uambiwe kwamba Agia nafunga harusi saa hii? Nikuone hapa macho yako yatakuwa makubwa, utashikwa na pressure Munai, roho itadunda, you'll even fall down.
Mimi ni Mr. Lover, hiyo tena yes nitisha by the way.
Kwanza hao Mr. Lover ndio huwa wanahangaika Munai.
Oh, we, tall dark and handsome. Chunga sana tena kwanza usioni zoea hivyo. Hiyo ni mambo wanaume ndio wanafanyanga tena.
Listen, listen, listen Munai.
Mm?
Unajua kitu wenye watu sema wanaume wanafanyanga ndio imefanya wanaume wengi wanajinyonga siku hizi. You know, men are human beings.
Mm?
And by the way, let me tell you the truth is men are very fragile, Munai.
Yes.
Hawapendi yani ni watu ambao yani feelings zao. And the reason why jamii iko vile is so that we can protect men at the end of the day.
Mm?
Unaelewa?
Yes.
Lakini sasa wengi wameanguka Munai. Unaambia kwamba hey, mke wako anafanya harusi saa hii. Kwanza siku hizi nyakati hizi za simu mpaka unapigiwa picha unatumiwa mpaka video akisema I do, unasema haya.
Sababu na utapata tena ukiona mtu amefanya hiyo harusi undercover, ujue labda tena kuna problem hapa, anajua huyu mwenzake akimwambia vile atareact labda ni tofauti.
Kwani we were not happy again? Yes. Yes. But Munai, si ni muhimu uambie mtu ajiondoe mapema, wewe uendelee na maisha yako, yani iwe ni freeway kwako.
Ati sasa ati tena niende kwangu, niite Agnes kidogo pale, yes.
Yes.
Nilikuwa nataka tuongee kitu mbili tatu.
Yes, amekaa pale anakungojea.
Yes. Tumekaa naye sana.
Anakwambia sema General, nakusikia.
Tumekaa naye sana, nimeshukuru sana. Hakuna shida yoyote na nini nini. Umekuwa mzuri kama mama watoto wangu, lakini nimefika pahali nataka ku change ladha.
Yes.
Nataka kuongeza dada mwingi.
No, kuchange kwa nini unataka useme tu nataka kuondoka kwa ndoa.
Si kuondoka, kuongeza.
Oh, hutaki kuondoka.
Eh, hapa kwanza bibi na nyamazanga.
Oh, hapa hutaki kuondoka.
Hapa stoki bado. Tunacheza two way. Pale ndio nakwambiaga Tina.
Hutaki kuondoka.
Nakwambia hivyo ndio umefikisha sasa. Hivyo ndio umeamua.
General, hivyo ndio umeona.
Wacha kwanza niangalie maji ya ugali. Utabaki hapo.
Unaenda.